Ushindi mwanangu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu hali ya yote. Pili nipende kutoa pongezi kwa kocha wangu Lama Jaa pamoja na timu yangu Knuckles Camp pamoja na technical team kwa maandalizi mazuri na usimamizi mzuri. Pia nitoe pongezi kwa Mafia Boxing, isiwe mwisho iwe mwendelezo kwa ajili ya kutupa nafasi zaidi na kuwakilisha taifa.
Ulitarajia hiki ambacho kimetokea leo?
Matarajio si lazima kwa sababu yeye anajiandaa na kocha yake na mimi nilikuwa najiandaa na kocha yangu. Kikubwa ni jitihada tu na juhudi ndizo zimefanya tuweze kupata matokeo. Ni bondia mzuri, sio bondia wa kumbeza. Nadhani Watanzania wote wameona kitu tumeweza kuchukua kwa majaji wote watatu.
Mara ya pili tunakutana naye, pengine tulitarajia knockout siku hii ya leo?
Usemi wangu tu kwa mapromota, nimebakisha kiporo kimoja tu. Magesa nimemrudia, huyu pia nimemrudia. Ni mechi yangu ya mwisho baada ya kumpiga Tony Rashid, nataka nicheze na bondia mwingine bila kurudia, kwa sababu watoto naona wanarukaruka sana. Imebaki ya Tony peke yake. Tumempiga Paul Magesa, nimempiga na huyu mara pili. Nataka limechi na Tony nifunge mkataba ili niendeleze mechi nyingine.
Lakini kuna mtu hapa amekutangazia vita hapa, Haidari Mchanjo naye.
Mtoto mdogo asumbui. Yaani sina shaka, sina hofu, hata mkataba kama ukiletwa sasa hivi tusaini.
Na Haidari.
Niko nondo saa yote, muda wote. Milango iko wazi.
Tony,
Tony ndo limechi pekee ilobaki Bongo. Huyu kwa sababu sio kucheza naye, ambaye sasa sio kucheza naye apange foleni. Mimi kazi yangu ni kuwapitia tu. Ila Tony ndo wa mwisho. Nataka limechi naye imeisha.
Zungumza na wananakos na mashabiki zako mwanangu.
Kikubwa shukrani kubwa kwa mashabiki zangu waliokuja kunisupport, usimamizi mzuri zaidi ya timu yangu Knuckles Camp pamoja na timu yangu technical team. Pia niweze kutoa shukrani kwa familia ya Duge kwa support kubwa mpaka nimeweza kupata matokeo.
Hongera sana mwanangu.
Shukrani sana.
Safi.
Yeah.